Ila kuna tukio limetokea ambalo sio zuri kwa upande wangu mimi. Tajiri Frank Ndunguru wa Ires katuita sisi kama mabalozi tukasapoti kuipa nguvu fainali za Wireless Super Cup Mbinga vijijini. Nikaitwa mimi, wameitwa kina Mchome, kaitwa Godi Yanga, Baraka Kevo. Baada ya kutoka katika zile fainali, tajiri ana mtindo kututoa out watu wote ambao tunatoka Dar es Salaam. Kuna sehemu tunaenda kuenjoy. Kuna muda akaja akaitwa Mchome, kapewa maiki azungumze. Baada ya Mchome kupewa maiki ndo akaanza kuongea na mambo yake ya ajabu kwamba akafurahi Chama kuumia, akafurahi. Baada ya Mchome kupewa maiki kuongea kile kitu na kumuona mtu anarekodi, mimi nikapisha nikatoka. Na ndio maana ukiangalia vizuri ile video utaona mimi napita sha. Baada ya kumaliza kuongea kurekodi nikamfuata Mchome. Hii video usije ukaiposti kwa sababu mimi nimepita. Kumbuka tafsiri yako ilivyo kwa Watanzania. Wewe upo kwa ajili ya kuipinga Simba japo unavaa jezi ya Simba tofauti na mimi. Ukiposti hii video nitaonekana mimi nimekuunga wewe mkono, usiposti. Tukaanza kubishana. Mimi nikaja nikapotezea, nikajua tuposti. Tukaa tunacheza mziki sasa, mziki wa makombolelo. Tuko tunacheza tunashangilia. Kumbe kuna mtu anarekodi. Baadaye kumbe Mchome akachukua zile video mbili akaziunganisha, na ndio maana ukiangalia zile video, kuna video ya kwanza ambayo anaimba Chama sijui afanya nini. Alafu kuna video ya pili ambayo kaunganisha inaonekana mimi nacheza naye, zile ni video mbili tofauti. Nikamfuata asubuhi, kwa nini Mchome posti video kama hii? Unajengea picha gani mimi kwa wana Simba? Oh, mimi nimejiposti tu. Mwenyewe nashangaa, ngamba kama imejiposti, kaandika nani chini maneno. Oh, nikamwambia Mchome, sikiliza. Hii shoti ya pili mnanipiga. Na kitu ninachokihisi wewe Mchome unatumwa. Nimemwambia live, wewe inawezekana unatumwa. Kuna wewe Kevogo Yanga. Kuna shoti mmebaki tukafanya tangazo mpaka namna cha tangazo hadi yake tangazo. Mmenipiga shoti tukaanza kushuti video ambazo husiani kabisa. Tangazo linahusiana na mambo mengine, tumeenda kushuti mavideo ya majuisi, hayahusiani, mkakwambia msiposti hiyo video sio nzuri, mmeposti. Lengo mnipigishe mimi shoti. Mimi imani yangu inanipa mpira ni urafiki. Ugomvi wa Simba na Yanga upo uwanjani, na ndio maana naongea na kila mtu wa Yanga mimi. Na ndio maana nipo karibu na kila mtu wa Yanga. Kuwa na ukaribu na watu wa Yanga au kuwa karibu na Mchome sio sababu ya kunipigisha shoti ambazo hazieleweki. Mimi siwezi kuunga mkono Chama umie au nifurahi, kwa sababu katika shabiki alopiga kelele Chama rudi Simba, mimi hapa namba moja. Kwa jinsi mimi tunavyonijua, mimi naweza nikasema Chama ni furahi, Chama kuumia. Narudia, Kevo, Mchome, Godi Yanga, mara mbili naona kikitu na akili inanijia kichwani. Nyinyi mmetumwa kunipigisha mimi shoti. Haya mambo akiendelea tutakuja kuonana wabaya. Mimi sio mtu wa kawaida. Haya mambo mimi siyapendi. Shoti ya kwanza mmepewa kwenye jengo lenu, mkajifanya kuna tangazo, kumbe mna cha tangazo wala nini, mmenipigisha shoti, mkaposti video ambayo usia. Shoti ya pili ya Mbinga, mnaanza mnanipigisha shoti, mnaunganisha video nionekane vipi kwenye jamii. Mimi sio mtu wa kawaida. Alafu mimi sio mtu wa kupoa.
Tanzania to the final. Tanzania to the final. Misri wanaondoshwa, Tanzania wanakwenda finali. Haji Abdalla ndiye shujaa, Haji Abdalla ndiye shujaa. Wanafurahi, wanasherekea, ni shangwe, ndelemo, vifijo. Salamu ziwafikie popote mlipo, mnakaribisha kuiangalia Serengeti Boys finali. Waamue hii hapa penalti safi ambayo Salu Lukman anakwenda kuwasubiri kati ya Senegali ama Morocco. Haja yoyote tu wachaguane wao, Morocco ama Senegali, ni yupi ambaye anakwenda kuifuata Tanzania katika mechi ya fainali? Serengeti Boys wanakwenda kuandika historia mpya, wanatinga fainali. Mimi ni Leonard Musekula Mwamba wa Juni, nilikuwepo hapa kushuhudia hii historical moment. Nikutakie wakati mwema, bye bye.